Last week we had a discussion regarding various claims and allegations that have been leveled against the Nyalore government, allegations to do with misappropriation of public resources and also abuse of office. Our discussion last week touched on two key areas. The first area was delay in concluding investigations by the EACC of possible loss of Kenya shillings 600 million or thereabout. The second key area was calling upon the EACC to quickly open investigations on claims by the deputy governor. His claims centered on flagrant misuse of public funds, denial of privileges, and victimization of officers, among others. We want to reiterate here, ladies and gentlemen, that the issue of 600 million that has been purported to have been lost in this regime is a purely historical, like we said last week. Investigation to this have been going on for the last 2 years, long before even this administration came into office. It should be understood, therefore, that whoever is pushing these allegations and claims is driven by the desire to fulfill personal interest and not the interest of the people of Siaya. You may all recall, ladies and gentlemen, that during the campaign of this current regime, the slogan then was zero tolerance to corruption. As government, we have lived up to this, and the governor himself has been consistent that there will be no sacred cows in his government, including himself or anybody else. We therefore wish to report that we have received a telephone communication from the EACC that they are going to take action and effect arrest very soon, possibly even within the course of this week. We are encouraged by these developments and we welcome the EACC to the county, into the county. We further want to add that we have identified new evidence of abuse of office by the deputy governor, which will be handed over to the EACC to aid in the investigation. This evidence touches on manipulation and influencing payment of certain contractors, which is contrary to the Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015 and Public Finance Management Act 2012. This new evidence shall be made public within the course of time. We also want to reaffirm that we will fully cooperate with the EACC and other investigative agencies to ensure that any additional evidence identified is shared with them. As I conclude, ladies and gentlemen, we want to reaffirm our commitment to deliver quality services to the people of Siaya and to state that the abuse of office and misuse of public resources will not be tolerated in the Nyalore government. Habari kuhusu madai ya kwamba serikali hii imepoteza zaidi ya shilingi milioni 600, na tukawa tumesema kwamba madai hayo ni madai ambayo ni ya kibinafsi, ambayo yule ambaye amezitoa ni madai ambazo yeye ametoa kwa sababu ya kibinafsi, na ni kwa sababu kule kupotea kwa hela ni kitu ambacho imekuwa ikifanyiwa uchunguzi kwa zaidi ya miaka miwili, na kwa wakati huo ama kwa muda huo hii serikali ya sasa ya Nyalore ilikuwa bado haijachukua usukani. Kwa hivyo ni madai ambayo hatuwezi tukaiweka kwa kichwa cha serikali cha sasa. Na pia tukaongezea kwamba kuna madai mengine mengi ambazo zimekwepo hapo ambazo pia zimetolewa na naibu governor kuhusu kwamba kuna watu kutoka maeneo fulani ambao wananyanyaswa, madai mengi. Na tukaomba tume ya kupambana na ufisadi pamoja na maadili mema kufanya uchunguzi. Sasa hii leo tunasema kwamba tumepokea taarifa kutoka kwao kwamba wamepokea maelezo yetu ya wiki jana na kwamba watachukua hatua. Tunaongezea pia kwamba tumepata ushahidi upya ambao utasaidia kufanya kwamba ile tunasema investigations ama uchunguzi utaharakishwa kwa madai kwamba tumepata ushahidi upya. Sitaweza kusema kwamba nani ambao watakuja kukamatwa, lakini wamesema watakuja kukamata watu kwa haraka, labda ni wiki hii kulingana na vile tulivyoongea wiki jana, na Vile tumeongea leo hii, kuna ushahidi ambao umepatikana kweli ya kuweza kushinikiza ama kushurutisha watu fulani waweze kulipwa, na ni kinyume ya maadili ambayo ama na desturi na taratibu kulingana na sheria za serikali kwa malipo. Kwa hivyo ushahidi huo tutapatia tume waweze kufanya uchunguzi, na wao wataamua tu ni nani ambaye kama akiwa na hatia basi watachukua hatua ifaayo. Kwa sasa hatuwezi tusema kwamba atachukuliwa hatua, hatuwezi tukasema kwamba ni kulingana na sisi ni ushahidi tosha, lakini wao ndio wachunguzi wataamua.